Na ripoti kutokea visiwani Zanzibar ni mkutano mkubwa wa 47 wa kamati ya mamlaka ya usimamizi wa bima, masoko ya mitaji na huduma za fedha zisizo za kibenki chini ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC CISNA, ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar Ali Suleiman Mrembo akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Fedha Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba. Waziri Ali amesema Tanzania imepiga hatua nzuri katika maeneo makuu matatu ambapo endapo itaendelea kusimamiwa vizuri mafanikio zaidi yatapatikana. Gavana wa Benki ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amesema kutokana na tafiti za mwaka 2023 mgawanyiko wa ushirikishwaji wa kifedha umefikia asilimia 76 na matarajio ni kufikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2028. Mwenyekiti wa CISNA Kenneth Simataa kutokea Namibia amesema mkutano huo ni muhimu kwa sababu utatoa fursa kwa wajumbe wa kamati za CISNA kubadilishana uzoefu.
Kikubwa ambacho tumeweza kukifanya kwenye usimamizi wa bima, tukawaeleza mafanikio mbalimbali tuliyopata ikiwemo bima ya mkononi, bima ambayo na tunasema bank insurance, ambayo bima inahusisha simu na mambo mengi, lakini tukawaeleza kwenye CMCA kwa maana mitaji ya hisa pamoja na fedha, kwa hatua gani tumeweza kukuza hisa zetu, tumekuza mitaji yetu, tumetoa elimu katika haya, lakini nao tukawa moja kwa moja tukawaomba sasa wasimamie sekta hii nzima ili iweze kuleta tija katika nchi wanachama.
Kwanza tunashukuru kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa 47 wa CISNA ambao ni kamati ya taasisi za udhibiti wa masuala ya bima, masoko ya hisa na dhamana za serikali, lakini pia masuala yasiyo ya kifedha au sorry, masuala ya fedha yasiyo ya kibenki, ambapo sisi kama Benki Kuu ya Tanzania kwenye eneo hili tunasimamia masuala ya microfinance, tunasimamia udhibiti wa mifuko ya hifadhi za jamii, lakini tunasimamia masuala ya uendeshaji wa taasisi za kifedha zinazotoa huduma za mitandao.
We have what we call harmonization, and that harmonization speaks about how do we harmonize the legislative instrument within SADC and how do we harmonize our supervisory frameworks. And so far we have had about 8 model laws that was approved by the ministers at their last meeting now. So which means that work continues to help CISNA member countries to have laws that are meets international standards and are almost the same throughout the region.